Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na timu Zari design kama hawajamuelewa Juma Lokole baada ya kumbishia bosi wao kwamba hawezi kumfukuza kazi Wasafi.
Hawezi aka kulingana Juma Lokole alivyosema kwamba mimi umeongea mengine yoyote sawa na nimekuelewa, lakini kwa hili swala la kwamba mimi ungefanya labda ungesababisha mpaka mimi nikafukuzwa kazi, hapa anifukuze kazi, ila kufukuzwa kazi hapana, nimekukatalia.
Ungemwambia Diamond anifukuze kazi. Hapana.
Alimpinga.
Sasa timu Zari design kama wame mind Juma Lokole.
Kweli.
Wame mind Juma Lokole kwamba Juma Lokole why? Mbona unajiamini hivyo?
Unajiamini kuna nini?
Mbona unajiamini hivyo Juma Lokole?
Unajiamini unaenda na mganga ambao dawa ambayo ameweka pale na yeye kuajiliwa na Mondi nzito.
Maana Juma Lokole anasema mjini tunazidiana waganga tu.
Wanakuziana tu dawa, lakini kwa maana yake huenda ni dawa pia ambayo inamfanya awe pale.
Tunazidiana dawa.
Ndio maana anajiamini hivyo.
Sasa Zari Nation amekuja na kuposti picha Juma Lokole akiwa na mbusu Zari the Boss Lady kipindi kile wamekutana pale Wasafi kwenye ofisi za Wasafi, na kuja kusema kwamba siwezi kufukuzwa kazi na Diamond Platnumz. Juma Lokole vipi? Mbona kujiamini hivyo?
Kuna nini?
Alafu akaweka kimoji fulani cha kutumbua macho. Huyu hapa akasema kwamba anaweza kufukuzwa kazi kwa matatizo mengine jamani, ila sio kwa sababu ya tukinao. Kasema eti Diamond ndio amfukuze kazi, labda angekuwa Sandra sawa, lakini si Zari.
Hapo nimemwelewa huyo.
Umeelewa?
Yaani kwamba anaweza kufukuzwa kazi lakini sio kwa sababu ya Zari the Boss Lady. Lakini kama angekuwa ni Bi Sandra ambaye ni Mama Dangote mwenyewe, chap yeyote.
Kwamba Diamond au Bi Sandra au Bi Sandra.
Yani Diamond mwenyewe au Mama Dangote, yeyote pale anaweza kafukuzwa kazi, lakini sio kwa Zari the Boss Lady kusema kwamba nataka fulani aondoke, kumwambia Diamond. Lakini inategemeana sasa.
Zari Nation akaja akasema another keyboard warrior.
Hatari sana.
Another Unambishia Zari.
Keyboard warriors. Unambishia Zari hicho kiongea.
Unambishia Zari. Alafu kwenye page ya Zari.
Manake unakuja kwenye timu ya Zari kabisa, unataka kumbishia tena.
Kwenye timu ya Zari. Unaweza kumbishia Zari.
Bosi.
Another keyboard warrior.
Hatari. Wameongezeka.
Huyu hapa anasema kwamba anadhani anapendwa na Mama Dangote kuliko Zari, vile Baba T anamsikiliza sana mama yake.
Okay.
Maana gani?
Kwamba anahisi Juma Lokole anapendwa sana kuliko Mama Dangote, kuliko Zari.
Kwamba anadhani anapendwa sana na Mama Dangote kuliko Zari.
Kuliko Zari the Boss, kwa sababu
Vile Baba T anamsikiliza sana mama yake. Okay, nimemuelewa.
mama yake.
Okay.
Kwamba kwa kujiamini vile Juma Lokole na Mama Dangote
Kwa sababu Juma Lokole anapendwa na Mama Dangote, na Mama Dangote anamsikiliza nani?
Mondi.
Hata mimi ndo kitu ambacho nilikuwa nafikiria. Unajua Mama Dangote anampenda sana Juma Lokole.
Okay?
Anampenda mno.
Kwa hiyo inawezekana ni sababu aendelee kuwepo kazini kwa sababu ya Mama Dangote.
Yeah.
Lakini sasa huyu hapa anasema kwamba anahisi, wewe unahisi Juma Lokole anapendwa sana kuliko Zari the Boss Lady.
Yaani
Kwa sababu kwa pointi yako sasa hiyo kwamba kwa sababu sasa yupi ambaye anapendwa zaidi, ambaye anapendwa ni Zari the Boss Lady kwa mtazamo, kwa sababu hatuwezi kumjua Mama Dangote moyoni kwake, yani moyoni, nafsi yake inahisi yeye ana upendo gani kwa watu wawili hawa.
maana Mama Dangote anawapenda wote.
Wewe kwa mtazamo Mama Dangote anampenda Zari the Boss Lady au Juma Lokole kwa mtazamo tu hivyo kuangalia?
Mama Dangote kila mmoja ana nafasi yake.
Kwa haraka haraka tu kwa kuangalia hivi, mimi nahisi ana nafasi kubwa kuliko mimi nahisi Ana nafasi yake kila mtu pale.
Zari the Boss Lady ana nafasi yake. Kila mmoja ana nafasi yake.
Yeyote, hata mimi pia ningekuwa najua, ningekuwa nafahamiana na Mama Dangote, ningekuwa na nafasi yangu. Lakini sasa Juma Lokole na Zari the Boss Lady, mimi naweza nikasema Zari ana nafasi kubwa sana kwa Mama Dangote kuliko Juma Lokole, kwa sababu huyu hapa Juma Lokole ni mwana, ni mshikaji, ni ndugu, rafiki, yani ni rafiki ambaye ashakuwa vile kama ndugu. Lakini huyu hapa Zari the Boss Lady yeye kawaletea watoto mpaka leo hii Mama Dangote anaitwa BBT.
Damu.
Unaona? Kwa hiyo hapo inaweza kuwa ndio sababu kubwa ya kwamba Juma nanili Zari the Boss Lady akawa na nafasi kubwa sana kwa Mama Dangote kuliko Juma Lokole. Umeshanipata? Kwa mimi.
Huyu hapa anasema kwamba I know Zari and not Juma, so I stand with the queen. Kwamba mimi namjua Zari, simjui Juma.
Na sio Juma. Kwa hiyo anasimama na queen.
Kwa sababu kwamba Kwa sababu kwamba he is so confident about it. Kwa sababu kwamba anaweza kufukuzwa kazi Juma, alafu mi sijui ni wifi ama ni nini. Juma, kwani Zari amekukosea nini? Kwa sababu kwamba yani anajiamini Juma jamani.
Kuna kitu jamani, sio bure. Kwa sasa kwamba Dai anaweza kumfukuza Zari akimwambia kumbuka huyo ni mzazi mwenzake, mama wa watoto wake. Akitukanwa Zari ametukana watoto wake, na Diamond pia anamheshimu sana Zari.
Okay. Kwa maana yake anaweza kumfukuza.
Sasa kwamba Kwa sababu kwamba mimi kwanza hata sione anachokifanya pale WCB, sijui sijui ameandika nini huyo. Hasa kwamba huyu mbwa waga simpendi hata kidogo Juma LOKOLE.
Jamani.
Kwa sababu kwamba Juma tuliza kijambo. Anasema kwamba utakosa kazi.
Ukijichanganya.
Utakosa kazi Juma. Kwa sababu kwamba Village Champions are still making noise. They know kwamba they are not even talking about their bosses Diamond Platnumz and Wasafi. Their main focus now is Zari and her beautiful rich children. Anasema Juma the villager, please share the link to your bosses, to your bio, so we all can follow. Mwingine anasema kwamba by the way, Zari Nation, where has Tanasha and Hamisa Mobetto disappeared kwa sasa hivi?
Vitu wanaongelea issue zingine kabisa, lakini mtu anajitokeza anakwambia hawa nao wamepotelea wapi? Sasa wa nini sasa yani wamepotea, unataka kufanyeje? Tuna mambo jamani.
Juma LOKOLE, watu wanasema mimi kitu ambacho nimemkubalia Juma LOKOLE ni kwamba Juma LOKOLE anasema umeongea vitu vyote vya ukweli. Kiukweli nilikuwa nimekutukana na nilikuwa nimestuka baada ya wewe kukuona.
Na nilipokuona
Lakini ukanikumbatia na mambo mengine akaisha.
Kweli.
Yote hayo sawa, lakini kitendo cha kusema kwamba mimi ningependa ningemwambia Diamond Platnumz akufukuze. Juma LOKOLE hapo akasema hapo kwa kweli mama T
Usingeweza kwa sababu wewe ungesema kama nani kwamba kwa maana yake Zari anasema kwamba angekuwa na moyo fulani wa chuki, moyo ambao unabeba chuki, unaishi na chuki, labda kwamba waliofunga huenda hauwezi kunitoa kirahisi.
Labda kwa sababu ya mikataba. Labda sababu mikataba. Mkataba waliofunga na Diamond hauwezi ukamfukuza
Lakini pia huenda Juma LOKOLE pia ameongea tu hivyo kama vile kujihami kwamba mimi siwezi nikafukuzwa kazi na kwamba yani Zari aseme kwamba nifukuzwe kazi alafu nitoke.
kizembe hivyo. Kizembe.
Kizembe tu hivyo, naye akabidi akaongea kama vile kwa kujihami. Huenda inaweza kuwa ni hivyo au vinginevyo. Inawezekana yote ni sawa, yote ni majibu.
Lakini yote na yote wanasema no hard feeling.
Yeah, hapo watu wasichukulie kama vile issue kubwa sana, wakachukulia kwamba ni issue fulani ambayo ni ya uchochezi.
Yeah.
Yameshaisha hayo sababu wameongea mengi, Zari ameongea, Juma LOKOLE nao hivyo akajibu. Kwa kama Zari atakuwa amemind, japokuwa timu yake timu Zari bado wanaonekana kama vile hawajapenda kujibiwa bosi wao. Yani unamjibu bosi. Kwa hiyo huenda hawajapenda, kwa hiyo ndo maana bado wanaendelea kuandika caption tofauti tofauti, wanaandika comment tofauti tofauti kuhusiana na Juma LOKOLE alichokiongea.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.